Jina naitwa Goodluck Shirima, ni afisa sheria na mahusiano ya kampuni wa kampuni ya mafuta ya Puma Energy Tanzania. Puma Energy Tanzania ni moja ya wadhamini wakubwa wa SADC Industrialization Week, lakini pia mikutano mbalimbali ya SADC kuelekea mkutano kilele wa wakuu wa nchi na wakuu wa serikali. Kampuni ya Puma ya mafuta tupo katika nchi 13 kati ya 16 ambazo SADC ipo. Kwa hiyo sisi tunafanya operation kuanzia South Africa, Botswana, Zambia, Tanzania, Malawi, Zimbabwe, Angola, Namibia, DRC. Tuko katika nchi 13 na hivyo sisi ni wadau wakubwa sana wa SADC. Kufanikiwa kwa SADC maana yake kufanikiwa kwa biashara ya Puma. Tunaagiza mafuta kutoka sehemu mbalimbali duniani katika nchi, kila nchi na utaratibu wake, yanaingia kwenye nchi ambazo zina bandari kama Tanzania, na kupitia Tanzania yanafika kwenye nchi ambazo hakuna bandari kama Kongo, kama Zimbabwe, kama Zambia na kadhalika, Malawi. Kwa hiyo sisi ni wadau wakubwa na ni wadau ambao tunataka SADC ifanikiwe, mazingira mazuri ya biashara yatengenezwe kwa sababu tunanufaika. Lakini pia kama Puma Energy Tanzania, pia sisi ni wanufaika wakubwa sana wa SADC kwa sababu depot zetu zilizoko hapa Tanzania, matenki ya kuhifadhia mafuta yanatumika kuhifadhi mafuta ya nchi za jirani kama Kongo, Zambia, Zimbabwe na kadhalika, ambayo tunachaji gharama. Kwa hiyo mapato yale, kampuni ya Puma Energy Tanzania inamilikiwa kwa ubia kati ya serikali na kampuni ya Puma Global, ambapo serikali ina hisa 50%. Mapato yale pia pamoja na kulipa kodi mbalimbali, kulipa mishahara ya Watanzania wanaofanya katika kampuni hii na kadhalika, pia tunalipa gawio kwa serikali. Kwa mfano, kwa kutoa mfano tu kwenye ajira, kampuni ya Puma wafanyakazi wake wote ina mgeni mmoja tu, tofauti ukiangalia na makampuni mengine ya nje ambao unakuta yanakuwa na foreign employees, wafanyakazi wa nchi wa kigeni wengi. Lakini pia kwenye gawio tumekuwa na trend nzuri ya ukuaji wa gawio tangu mwaka 2011 ambapo tumeanza operation, tumekuwa tunakuwa na gawio linaongezeka. Tulivyoingia tu gawio lilipatikana la bilioni 3.5, lakini kutokana na sera nzuri sana za serikali gawio limeendelea kukua sana, na hususan katika kipindi hichi cha awamu ya tano ambapo gawio limeweza kufika kwa mwaka 2018-19 gawio limeweza kufika bilioni 22 kwa mwaka, ambapo kati ya hizo serikali inapata nusu yake kwa sababu ni ubia 50%, inapata bilioni 11. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunanufaika sana na sera hizi hususan za miradi mikubwa ya maendeleo. Kama kampuni ya Puma tunauza mafuta kwenye mradi wa Standard Gauge, tunauza mafuta kwenye mradi wa Selander wa daraja hili, pia tunauza mafuta Terminal 3 ambapo pia tumejenga mfumo wa kujazia mafuta kwenye ndege ambapo tumeinvest karibu bilioni 15 kwenye mradi ule. Kwa hiyo sisi ni wanufaika wakubwa wa SADC, lakini pia ni wanufaika wakubwa wa sera nzuri za serikali hii, na kupitia sera hizo unaona hata gawio na faida kwa kampuni inaongezeka.
Asante.